Kwa sasa tunaachia jukumu hili polisi ambao ndo wametupa taarifa kwamba walimuokota ami yetu ameanguka sehemu barabarani, pembezoni mwa barabara, maanake sio sehemu ya kutisha. Amemuokota na wamemchukua kwa ajili ya uchunguzi wao wanaofanya, na tunasubiri majibu yao, wanatuambia nini, kama ameuawa kama anavyosema na jamii, amepigwa, amefanywa hivi na vile, basi inshallah tutapata taarifa hizo kupitia vyombo vya dola. Tusubirini na tuwe tuwatulivu inshallah. Kawaida ya ami yetu ana kawaida ya kuzunguka mitaa tofauti, na kawaida yake hawezi kufika mida ya saa 7, hawezi kufika mida ya saa 6 usiku akawa hajarudi. Kawaida yake ikifika mara nyingi tu huwa anakaa foni, kwake ni foni, anakaa foni. Ikifika mida ya saa 1, saa 1:30 akiwepo mjini tu, basi utamsikia nawaia nyumbani, nakaa mbali foni, wacha niwahi mimi nikapumzike. Kwa hiyo huwa muda wake saa 1, 1:30, 2 baada ya Isha keshafika nyumbani na kupumzika. Lakini kwa siku ya jana tulisikia kwamba alikwenda nyumbani kwake alafu akatoka muda huo baada ya Isha. Lakini kwa bahati mbaya kwamba hakutoka na chombo chake. Chombo chake kilikuwa hapo nyumbani kwake, na kawaida huwa anatoka na chombo chake. Lakini baada ya kutoka hapo kwamba tulisikia ameanguka na tukapokea taarifa ameanguka njiani na kufariki. Lakini chanzo cha kifo chake nini amepatwa nacho bado tunasubiri vyombo vya dola watupe taarifa kwa mujibu wa uchunguzi ambao wanaofanya.
Ni maeneo gani ambayo ameonekana?
Kwa mujibu wa polisi ambao walimuokota mwili wa marehemu, wametuambia ameuokota maeneo ya Bumbwisudi, Kizimbani, baina ya Bumbwisudi na Kizimbani. Of course hatujapaona, lakini tumekuja kuiona maiti tayari imeshaletwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo wao ndo watakuja kutupa ripoti rasmi nini.